Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Siwasikii, tuko wengi. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwa nafasi hii tena. Ninaomba ufunike macho yako. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba, tunasema asante tena kwa neno lako ambalo linatuponya na kutusaidia, ambalo linatupeleka kwenye hatua nyingine. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa uko hapa. Jifunue kwenye neno lako, jifunue tunapoomba, jifunue tunapokuita, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulianza semina yetu. Jina langu naitwa Ezekiel Luvanda, ni mwalimu wa neno la Mungu. Jana tulianza semina yetu tukizungumzia habari za Roho Mtakatifu, na leo nikwambia tutakutajia mbinu kadhaa za kukusaidia kuweza kutengeneza ushirika. Jana nilianza kukutengenezea kiu tu ya kutaka uone kwamba kuna sababu ya kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, na kutaka uone kwamba kuna maisha zaidi ambayo tunaishi ndani ya Ukristo. Wengi sana ambao tunaishi, kuna maisha zaidi hayo. Kuna Ukristo halisi. Ukristo halisi sio tukija kanisani Jumapili, lakini ni kuwa na mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme wazi kabisa, Mungu anataka kuhusiana na wewe. Hebu sema, Mungu anataka kuhusiana na mimi. Sema tena, Mungu anataka kuhusiana na mimi. Biblia inasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho. Kuna swala la ushirika wa Roho. Roho Mtakatifu ameachiliwa maksudi ili tuweze kutengeneza ushirika na yeye, ili tuweze kumfahamu yeye, ili tuweze kutembea na yeye, na kupitia Roho Mtakatifu tuweze kujenga ushirika na Mungu Baba na Mungu Mwana. Kupitia Roho Mtakatifu tujenge ushirika na Utatu Mtakatifu. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waefeso 2 mstari wa 8, Biblia inazungumza, inasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya nini? Ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu. Nataka tutengeneze msingi wa leo ambao tutatumia habari ya imani kutengeneza ushirika wetu na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia kitabu cha Wagalatia pia. Wagalatia sura ya 3. Wagalatia sura ya 3. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza, tusome mstari kadhaa pale, lakini nimesoma Efeso 2:8, nitaka nikuonyeshe kwanza kila mmoja alipata neema katika Kristo Yesu. Tunasema kuna neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba, kisha kunaenda kwenye ushirika na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wote tulipata neema kupitia Yesu Kristo. Wote tumeokolewa kwa neema. Ukienda kwenye hiyo Efeso 2 mstari wa 18, Efeso 2:18, afu tutarudi Wagalatia. Twende Efeso 2:18. Efeso 2:18 Biblia inasema hivi: kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata kwa njia sisi, okay, turudie. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Hebu sema kumkaribia Baba katika roho mmoja. Kwa hiyo hakuna njia yoyote ambayo unaweza ukamkaribia Mungu Baba isipokuwa umemkaribia katika Roho Mtakatifu. Anasema kupitia Kristo Yesu, kwa njia ya Kristo Yesu tumepata uwezo wa kumkaribia Baba kwa Roho huyo mmoja. Kupitia Roho Mtakatifu, kupitia Yesu Kristo ndipo ambapo tunakutana na Baba. Hauwezi kukutana na Mungu kama Mungu ukihitaji kumjua Mungu nje ya Yesu, ukihitaji kumjua Mungu nje ya Roho Mtakatifu. Mungu anafunuliwa tu katika Kristo Yesu. Biblia inasema yeye ndiye sura halisi ya Mungu. Biblia ya Kiingereza inasema the express image of God. Yaani ule mtazamo halisi, taswira halisi ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupitia Yesu Kristo ndipo tunapomuona Mungu halisi. Na ili tumuone huyo Mungu halisi ambaye ni Yesu Kristo kwenye kizazi chetu, Yesu anakuja kukaa ndani yetu kwa msaada au kwa njia ya Roho Mtakatifu. Wote sisi hapa tulipo tumempokea Yesu mioyoni, si ndio? Tunampokea Yesu, tuna uhakika kwamba tumempokea Yesu moyoni. Tuna uhakika kwamba tuna Yesu moyoni kwa sababu tuna Roho wake.
Kama hatuna Roho Mtakatifu, hatuna Yesu. Hebu mwenzako, kama huna Roho, huna Yesu. Kitabu cha Warumi sura ya 8 inasemaje? Twende Warumi sura ya 8, tutarudi na Wagalatia. Kama unataka kumfahamu Mungu Baba lazima umfahamu Yesu. Kama unataka kumfahamu Yesu lazima umfahamu Roho Mtakatifu. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 9. Biblia inasema hivi, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Hebu sema, mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wa Kristo. Kwa kinachokufanya uwe wa Kristo, uwe Mkristo, ni pale ambapo kuna Roho wa Kristo aliye ndani yako. Ukikosa Roho wa Kristo, huna Kristo. Ukimkosa Roho wa Yesu, huna Yesu. Na kwa sababu hiyo, kama huna Yesu, huwezi kuhusiana na Mungu Baba, huwezi kuhusiana na Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo lazima utafute sana kumpata huyu Roho, ili ukimpata huyu Roho, uwe umempata huyu Yesu. Yesu anapoondoka anasema hivi, imenifaa mimi niondoke ili mpate msaidizi mwingine atakayekaa na ninyi hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mtu mmoja aliuliza, Roho Mtakatifu ni nani? Mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Benny Hinn akasema hivi, Roho Mtakatifu ni Jesus in unlimited way. Yaani Roho Mtakatifu ni Yesu asiye na mipaka. Hebu sema Yesu asiye na mipaka. Mwambie mwenzako tena, Yesu asiye na mipaka. Kama unaandika andika hiyo, Roho Mtakatifu ni Yesu asiye na mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mnafahamu, Yesu akiwa katika mwili, Yesu akiwa katika mwili, Yesu alipokuwa Galilaya alikuwa hayupo Mbozi, si ndio wapendwa? Haleluya. Yesu akiwa katika mwili, Yesu angekuwa yuko Dar, sisi wa Mbeya ilibidi tufunge safari twende Dar tukamtafute Yesu. Haleluya. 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 Fikiria kama Yesu asingekuwa katika roho kama alivyo saizi, tungekuwa tunapata shida sana. Wangapi mngeweza kulipa tiketi za kwenda Israeli kumtafuta Yesu? Haleluya. Wangapi mngefanikiwa kwenda Israeli kuonana na Yesu, kupungiana mikono? Wewe mwenyewe unafahamu kabisa uchumi ulionao mpaka sasa unahitaji ukombozi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengi sana tungekwama. Ndio maana Yesu akasema hivi, imenifaa mimi niondoke ili huyo Roho aje, kwa sababu akija huyo Roho akakaa na ninyi, huyo Roho anaweza akawa ndani yangu wakati huo huo yupo China. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo huo yupo Malawi, wakati huo huo yupo India, wakati huo yupo ndani yako na yupo ndani ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea na Roho Mtakatifu peke yako, amejaa ndani yako, lakini pia amejaa ndani ya mwenzako. Umepata Roho Mtakatifu kikamilifu na mwenzako na yeye amepata kikamilifu hivyo hivyo. Unaondoka unaenda na Roho Mtakatifu nyumbani na mwenzako naye anaenda na Roho Mtakatifu nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu anayekaa anaona uwepo wote wa Mungu, na wewe ukiwa kwako unaona uwepo wote wa Mungu. Haleluya. Ukiwa umeenda hostel, umeenda huku, unaona uwepo wa Mungu. Ambaye ameenda hospitali naye anaona uwepo wa Mungu, kwa sababu Mungu amejifunua kupitia Roho wake, na kwa sababu amepita kupitia Roho wake hazuiliki, hana mipaka tena. Anaweza akawa ndani yako na akawa ndani yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana Yesu akasema ninyi hamjui, ila nifaa mimi niondoke ili huyo Roho aje, kwa sababu kama nisipoondoka Roho hatakuja, na kama Roho hatakuja ninyi mtakuwa mnahitaji kuwa na mimi wakati wote, lakini mnatakiwa kunifuata kila ninapokwenda, mnatakiwa mtembee na mimi kila ninapokuwepo. Mmoja wenu akijitenga tu anakosa uwepo wangu, lakini akija huyo Roho hakuna mtu atakayekosa uwepo wangu masaa 24. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Hilo ni zuri sana ambalo Yesu alilifanya kwetu. Akasema ngoja ninawapa msaidizi mwingine atakayekaa na ninyi hata milele. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, I will give you another helper. Biblia nyingine imeifungia mabano, imeandika another helper of the same kind. Yaani msaidizi mwingine aliye kama mimi. Maana yake utakapomuona Yesu na utakapomuona Roho Mtakatifu watakuwa sawa. Haleluya. Haleluya. Ngoja niulize swali, hivi mtu halisi ni roho au ni mwili? Muulize mwenzako, mtu halisi ni nani?
Ni wewe au ni roho yako? Haleluya. Haya, sasa turudi darasani. Si mnafundishwa na mwalimu leo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja asikie, kama una simu shika. Shika haraka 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 haraka. Hebu sema simu yangu. Sema tena simu yangu. Wewe ni simu? Nakuuliza wewe ni simu? Wewe ni simu? Ila simu ni ya kwako, si ndio? Tuko pamoja? Sema mwili wangu. Kwa hiyo wewe sio mwili. Haujaelewa rahisi hiyo. Kama simu ulisema simu yangu, ila wewe sio simu, si ndio? Ukisema mwili wangu, huyo anayesema mwili wangu ndo wewe. Wewe sio huo mwili, ila anayesema mwili wangu. Wangapi wameenda msibani wakuta wachungaji wanasema jamani tuuage mwili wa marehemu. Hebu sema mwili wa marehemu. Marehemu mwenyewe hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Marehemu mwenyewe ndo aliyeondoka, ila mwili ndo wa marehemu. Kwa hiyo wewe sio mwili, wewe ni roho iliyopo ndani. Haleluya. Hebu sema mimi ni roho iliyopo ndani. Kwa hiyo wewe roho yako ndio wewe halisi kuliko mwili. Sasa anaposema Roho Mtakatifu ni roho wa Yesu, maana yake ndio Yesu halisi. Narudia tena. Kama Roho Mtakatifu ni roho wa Yesu, maana yake Roho Mtakatifu ndiye Yesu halisi. Kama alivyo Yesu ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Hawatofautiani. Haleluya. Utawaona tu kwenye utendaji kazi wao kuna kitu wamepeana, kuna majukumu wamepeana, lakini kama alivyo Mungu Baba ndivyo alivyo Mungu Mwana na ndivyo alivyo Roho. Ni majukumu tofauti yanayopeana, kwa sababu hawa utatu ni mmoja. Ndio maana hatuna Mungu watatu, tuna Mungu huyu. Sababu sitoki hapo ukachanganyikiwa. Jamani, leo tuko kwenye semina ya Roho Mtakatifu, nimegundua bwana, sisi Wakristo tuna Mungu hawa watatu. Ukisema Mungu watatu, hujaenda sasa kujifunza habari za roho saba za Mungu, utasema tena naye huyo Mungu roho amegawanyika tena. Utachanganyikiwa. Tuna Mungu mmoja anaweza kufanya kazi kwenye nafsi tatu. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu mwenzako unatakiwa kumpokea Roho Mtakatifu. Ongeza sauti, mwambie unatakiwa kumpokea Roho Mtakatifu. Kwani ndio unapompokea Roho Mtakatifu umempokea Yesu halisi ndani ya moyo wako. Sasa shida ni kwamba kwenye makanisa yetu sana tumekosa fundisho halisi la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunakuwa tunaenda bila kumtambua huyu nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo tunakuwa chini ya kiwango ambacho Mungu alikusudia ili tuwe na matokeo kama kanisa. Kanisa halikuzaliwa pale tu ambapo dini ilianza. No, kanisa lilizaliwa pale ambapo Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentekosti. Baada ya pale unamwona Petro anafanya mahubiri ya kwanza na watu 3,000 wanakuja kwa Yesu. Baada ya hapo ndo kanisa lilizaliwa. Kwa hiyo ili tuwe na matokeo halisi kama kanisa, lazima tuwe na uhusiano na hii nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu. Kanisa lilizaliwa kutokea kwa Roho Mtakatifu. Kama lilizaliwa kutokea katika Roho Mtakatifu, sisi ambao ni kanisa, ili tuwe na matokeo sahihi kama kanisa, lazima tena turudi kwa Roho Mtakatifu na tumfahamu huyo Roho Mtakatifu na tutembee na huyo Roho Mtakatifu ili kile ambacho kanisa limekusudiwa kufanya tuweze kufanya. Nilikuwa naambia jana hapa, Biblia inasemaje? Ishara zitafuatana na waaminio, si ndio? Kwa jina lake wanatoa pepo. Nikauliza wangapi mnatoa mapepo? La sivyo wewe sio muamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Japo bado ni muamini, nitakuelekeza mbele. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema watasema kwa lugha mpya. Kwa nini unaona kusema kwa lugha mpya kama sio kitu chako? No, ni kitu cha kila mtu aliyemwamini Yesu. Ishara hizi zitafuatana kila nani? Waaminio. Lazima tupokee nguvu kama kanisa baada ya Roho Mtakatifu kuja juu yetu ili tuishi kama kanisa. Sio tuishi kama watu wenye jina la kanisa, lakini tusiwe kanisa. Hebu sema nakataa kuishi kama mtu mwenye jina la kanisa. Lazima niwe kanisa halisi. Haleluya. Na kanisa halisi linazaliwa kwenye nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa lazima umpokee kwanza Roho Mtakatifu. Ukimpokea huyu Roho Mtakatifu, ndipo uanze kuishi kama kanisa halisi la Mungu. Uanze kutembea na kudhihirisha uwezo wote ambao Mungu alikuwa anataka uudhihirishe hapa duniani. Siko tayari kuishi chini ya kiwango ambacho Mungu amekusudia niishi, na usiwe tayari kuishi chini ya kiwango. Mtu mmoja alisema, fikiria ukifika mbinguni Mungu amuite aseme, njoo kwanza, njoo, njoo, njoo mwanangu. Pole sana, umeteseka sana duniani. Safari ilikuwa nzito. Twende nikuonyeshe maisha ambayo ulitakiwa kuishi ukiwa duniani. Haleluya. Afu screen inatokea mbele. Vuvu.
Mungu anaanza kuonyesha maisha aliyotaka uishi, achana na hayo uliyoishi. Haleluya. Naamini watu wakishamaliza ile video kuangalia, kuna mmoja atakata rufaa, Mungu nipe nafasi hata wiki moja tu nikaishi haya ambayo nataka nikaishi. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu unagundua Mungu alikuwa na mpango mzuri sana kwenye maisha yako, lakini hukuja kuishi kufuatana na kanuni ambazo anataka uishi. Alitamani uishi kama mtu mwenye Roho Mtakatifu ndani yako, mtu ambaye unaweza ukatembea na uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini angalia unapoishi chini ya kiwango. Niwauliza hapa jana, wangapi wanasoma kozi ambazo Mungu amewaambia? Haleluya. Haleluya. Dada, unakimbilia kuolewa, una uhakika huyo mume ndio Mungu aliyekuandalia? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Au Bwana amenipa yeyote. Yeyote tu ambaye Bwana amenipa. Unajua Bwana huwa anatukutanisha. Haleluya. Haleluya. Kaka, una uhakika huyo dada ambaye ameshindwa kujinunulia Biblia kwamba ndo mke wako? Hata kujinunulia tu Biblia ya 10,000 ameshindwa. Na anasuka nywele za 30. Mungu amfungue. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tunaishi chini ya kiwango, tunaenda kwenye maisha yetu kwa kubahatisha sana. Na hatutaki kuishi kwa namna hii. Kwa lazima tumpokee huyu Roho Mtakatifu na tumfahamu huyu Roho Mtakatifu. Hebu sema niko tayari kumfahamu Roho Mtakatifu. Sema kama kweli uko tayari, sema niko tayari kumfahamu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia jana, ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kila mmoja, sio kwa ajili ya watoto peke yao. Biblia inasema ahadi ni kwa ajili ya wana wenu na binti zenu, then na vijana wenu, then na nini na wazee wenu. Ahadi ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kila atakayekuja. Ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kila mmoja, na condition ni moja tu, uwe na mwili. Atamwaga Roho wake juu ya wote wenye nini? Wenye mwili. Nikauliza jana, una mwili huna? Muulize mwenzako, mwili wako kweli? Haleluya. Kama tu una mwili, unaruhusiwa kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu kuna watu tumeassume kwamba Roho Mtakatifu ni kwa sababu ya watu fulani special. Haleluya. Na kuna wengine tunajitoaga tunasema Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watakatifu. Hebu sema hivi, Roho Mtakatifu haji kwetu kwa sababu sisi ni watakatifu. Roho Mtakatifu anakuja kwetu ili tuwe watakatifu. Umeelewa hiyo statement? Kama unaandika andika hiyo, sio ukaiacha. Roho hajaja kwako kwa sababu wewe ni mtakatifu. Roho anakuja kwako ili uwe mtakatifu. Haleluya. Kwa sababu unaweza ukajitoa ukasema, yani kiukweli mtumishi wa Mungu wewe hujui, tuende tu kuhubiri hapo. Ungejua dhambi zangu. Yaani ungejua dhambi zangu. Mungu mwenyewe amepata shida sana na mimi. Saizi hadi kuomba toba nimeacha, kwa sababu hata nikiomba toba nitakosea tena tu. Yaani mtumishi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unajiona kwenye ule uchafu wako. Ukijitazama unaona, unajiona ule uchafu wako. Nisikilize, hili ndilo pendo. Mungu alitupenda tungali wenye dhambi. Haleluya. Hakuja kwa ajili ya wenye afya, alikuja kwa ajili ya wagonjwa kama wewe. Hebu sema alikuja kwa ajili yangu. Jipige kifua, sema alikuja kwa ajili yangu. Sema Roho ni kwa ajili yangu. Mwambie mwenzako, haijalishi unanionaje, haijalishi unafahamu dhambi zangu zote, hata nisizozijua mwenyewe, lakini Roho ni kwa ajili yangu. Haleluya, haleluya. Nisikilize, tungekuwa tunapigiwa kura ili kupokea Roho Mtakatifu, tusingepigiwa. Kuna watu wasingekupigia, wangesema huyu hapana, usimpe Roho Mtakatifu. Lakini ninamfahamu Mungu ambaye alitumia watu wa ovyo duniani akawafanya kuwa watu wenye heshima. Alitumia watu wenye dhambi duniani akawajaza Roho Mtakatifu akawabadilisha. Haleluya, haleluya. Ni jamaa moja lilikuwa liuaji linaua watumishi wa Bwana, alafu Mungu anasema huyo ndio chombo changu kiteule. Haijalishi dhambi zako, Roho Mtakatifu anakutamani. Nasema Roho Mtakatifu anakutamani. Roho Mtakatifu anakuhitaji. Haijalishi maisha yako, lazima umpokee huyu Roho Mtakatifu. Sasa nikupe mbinu kadhaa ambazo zitakusaidia kuweza kujenga Roho Mtakatifu. Leo nitasema mbinu moja tu na kesho nitasema nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mbinu ya kwanza ni hii: jenga imani juu ya uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Sasa ukiandika, usiandike tena ndani yako, andika najenga imani juu ya uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yangu. Jenga imani juu ya uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Wagalatia sasa, tuende Wagalatia sura ya 3 nilikutajia. Tusome mstari wa kwanza mpaka wa 5, lakini nitasoma mstari miwili. Nitasoma ule wa mstari wa pili, alafu nitasoma mstari wa 5. Ila ukienda kusoma, soma mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mstari wa pili unasema hivi: nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Hebu sema, au kwa kusikia kunakotokana na imani. Anasema hivi, je, mlipokea Roho kwa namna ipi? Ni kwa kusikia kunakotokana na imani au kwa matendo ya sheria? Twende mstari wa 5. Anasema hivi, basi yeye awapaye Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mambo mawili. Kwenye mstari wa 5 anamzungumzia yeye anayetupa Roho. Anasema yeye anayetupa Roho, anatupa Roho. Jibu tunalo, anatupa kwa imani, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mstari wa 5 unaweza tukaweka hivi kwamba Mungu anayewapa ninyi Roho amewapa Roho kwa imani, ambayo hiyo imani imetokana na kusikia. I mean, mmepata Roho kwa kusikia, na huko kusikia kumetokana na imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwenye mstari wa pili hazungumzii tu kutoa, anazungumzia kupokea. Mstari wa 5 anazungumzia Mungu kutoa, mstari wa pili anazungumzia wewe kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu alitoa kwa imani, na wewe inabidi upokee Roho kwa imani. Hebu sema Mungu alimtoa Roho kwa imani, na mimi nampokea Roho kwa imani. Sema Mungu amenipa kwa imani, napokea kwa imani. Kwa hiyo kitakacho kufanya upokee huyu Roho ni kule kusikia kulikotokana na imani. Kuna imani imeingia ndani yako, alafu hiyo imani inaanza kukusemesha, inakwambia una Roho Mtakatifu ndani yako. Na ukianza kusikia ndani yako unapata kusemeshwa namna hiyo, mpaka unapata ujasiri kwamba kuna roho ndani yangu, ndipo unapoanza kuhusiana na huyu Roho. Hauwezi ukahusiana na Roho kama ndani yako hujajenga imani kwamba Roho yupo ndani yako. Na imani inakujeje? Imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Warumi 10:17. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kuna neno ulisikie, na leo huko kwenye semina hii kuna neno unalolisikia kuhusu Roho Mtakatifu. Haleluya. Hili neno ambalo unalisikia leo linakupa imani. Hiyo imani inaanza kukusemesha ndani yako, inakupa kusikia kunakokupa kumpokea Roho. Haleluya. Haleluya. Angalia kitabu cha Waebrania 11:6. Waebrania 11 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Hebu sema lazima aamini kwamba yeye yuko. Hebu sema naamini kwamba yeye yupo ndani yangu. Sema naamini kwamba Roho yupo ndani yangu. Nisikilize, hii imani lazima ujisemeshe mara kwa mara. Lazima ujiambie mara kwa mara kwamba Roho Mtakatifu yupo ndani yangu. Roho Mtakatifu yupo ndani yangu. Roho Mtakatifu yupo ndani yangu. Jiambie kiasi ambacho utakuwa una uhakika kwamba kuna mtu anaishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, kwa nini wengi hamumsemeshi Roho Mtakatifu aliyepo ndani yenu? Ni kwa sababu hamna imani kwamba Roho yuko ndani. Ukijua kwamba Roho yuko ndani, utakuwa na uhakika na kuanza kumsemesha. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema hivi, nisikilizeni, msiangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa sababu vinavyoonekana ni vya muda, ila visivyoonekana ni vya kudumu. Ngoja kwanza turudi hiyo Waebrania 11 hiyo hiyo mstari wa 3. Waebrania 11:3.
Nataka uongeze imani kwa Roho Mtakatifu aliyepo ndani yako. Waebrania 11:3 inasema hivi, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Hebu tuseme wote, vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa hiyo anasema hivi, hii Biblia inaonekana. Anasema chochote kinachoonekana kilitokea kwenye kitu kisichoonekana. Kwa hiyo kulikuwa kuna kitu ambacho hakionekani kilichosababisha kinachoonekana kionekane. Haleluya, haleluya. Kwa sababu hiyo, kipi unafikiria kina thamani, kinachoonekana au kilichosababisha kinachoonekana? Kilichosababisha, si ndio? Kilichosababisha ni kina nguvu kuliko kinachoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulimwengu wa roho utakuwa na nguvu kuliko ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo tukihitaji kuhusiana na vitu, hatutaki kuhusiana tu na vinavyoonekana. Lazima tujifunze kuhusiana na visivyoonekana, kwa sababu hivyo ndivyo vilivyo dhahiri zaidi kuliko hivi vinavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema hivi, vinavyoonekana ni vya muda tu. Kwa hiyo mwenzako, vinavyoonekana ni vya muda. Haleluya. Hata kama haelewi anakasirika, mwambie huu muonekano wako hivi ni vya muda. Sasa unaweza kukuta mpendwa katika Bwana anapambana na muonekano. Haleluya. Na sio dhambi, pambana mtumishi wa Bwana. Usijionyeshe vibaya pia, haifai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima ufahamu kila kinachoonekana sio kitu halisi. Hebu angalia mwenzako hivi. Hivi una uhakika yuko hapo? Haleluya. Muulize, hivi upo kweli hapa? Ngoja, nyie mnafahamu. Kuna mtu hapa anaweza kaa anawaza marage nyumbani. Nilibandika marage huko. Kwa hiyo wewe unamuona yuko hapa, lakini kiukweli roho nilikwambia ndo mtu halisi, si ndio? Roho ipo zake bize inapuliza marage. Kwa hiyo usiwe na uhakika sana na vinavyoonekana, inawezekana havipo hapo. Haleluya. Haleluya. Kuna mwenzako hapa anapambana na safu yake kichwani. Haleluya. Mtazame tena. Muulize upo? Kuna mtu anawaza kozi cha chuoni hapo. Yaani yeye hayupo. Ukitaka kujua kwamba hayupo, muulize mstari aliyotaja mtumishi uliopita ni upi. Amesema Mwanzo ngapi? Haleluya. Haleluya. Hivi vinavyoonekana sio halisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana usiingie kwenye maisha na mtu ambaye hujui uhalisia wake. Lazima utamani kuviona kwanza visivyoonekana. Lazima utamani kwanza kuhusiana na visivyoonekana. Ndio maana Waebrania 11 mstari wa kwanza anasemaje? Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyofanyaje? Yasiyoonekana. Haleluya. Lazima tujifunze kuhusiana na visivyoonekana na tuvipende visivyoonekana kuliko vinavyoonekana. Lazima tujifunze kuhusiana na visivyoonekana na tuwe marafiki na vitu ambavyo havionekani. Haleluya. Tuwe na uwezo wa kuongea na mambo ambayo hayaonekani na watu wengine. Haleluya. Siku moja nilikuwa natembea namna hii, haleluya, na wenzangu kadhaa, alafu nilikuwa na drive gari. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kula sehemu. Haleluya. Tuko spidi kweli kweli. Sasa unajua vijana La ya vijana ukishika gari kimbiza. Haleluya. Ndio maana ukijigundua ni kijana ambaye discipline yako ni ndogo, omba Mungu asikupe hela mapema. Zitakuua. Haleluya. Nakwambia ukweli. Nipo na gari ya baba hapo spidi kweli kweli. Haleluya. Wapendwa katika Bwana, unajua tukikutana wapendwa tunajiaminisha kwamba sisi hatuwezi kufa. Mimi nakufeje saa hizi sijatimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo spidi spidi, hata nikipata ajali sifi. Kwanza ajali yenyewe sipati. Haleluya. Nikiwa spidi namna hiyo, nikataka ku overtake. Ninapotaka ku overtake, nikaona pembeni malaika. Nilipoona malaika hapa akaniambia rudi kwenye site yako, afu punguza speed. Nikarudishwa, nikapunguza speed. Afu nikamwambia wenzangu, nimeona malaika alikuwepo huko amenizuia ku overtake. Mtumishi na wewe. Yaani ndugu yangu una mambo mengi, yaani una mambo mengi sana. Haleluya. Tukadrive tukafika sehemu, tukaenda tukala, tulipokula tukarudi kwenye gari, tunataka kutoka.
Roho Mtakatifu akaniambia, Eze, kimbiza gari, toka kwa spidi uliokuwa unataka kutoka nayo kule ukiwa load, Sasa toka nayo hapa parking hamna magari mengi. Nilipotoka ile ba tairi likatoka shwa. Afu Bwana akaniambia ungetoka nayo pale hivi ndio tairi lingetoka hivi. Sasa assume hauoni visivyoonekana, yaani hujamuona malaika. Ungesikia tuonane paradiso. Haleluya. Lazima ujifunze kuhusiana na visivyoonekana. Maisha yako uyapende kuhusiana na vitu ambavyo havionekani. Ukitembea hivi unahusiana na malaika. Haleluya. Haleluya. Mtu ambaye ukitembea namna hiyo unasema, jamani nilikuwa nataka niende hivi lakini nimesikia Mungu ameniambia. Haleluya. Unajua inanoga. Bwana Yesu asifiwe. Muda wote kuna kitu ambacho hakionekani una mahusiano nacho. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Kabla sijasoma huo nisome Wakolosai 1:16. Wakolosai 1:16 inasema hivi, kwa kuwa katika yeye, yani katika Yesu, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyoko mbinguni na vilivyoko juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Hebu sema vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa hiyo Biblia inakubaliana kuna vitu havionekani, si ndio? Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako maisha yako ni muunganiko wa unavyoviona na usivyoviona. Alafu mwambie hivi, usivyoviona ndio vinaamua maisha yako kuliko unavyoviona. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Unafahamu kabisa maisha yako asilimia zaidi ya 90 yanaamuliwa na mambo ambayo hayaonekani. Haleluya. Yaani mtumishi wa Bwana, mimi kila nikifika tu kwenye mitihani ndo naumwa. Yaani naumwaga tu kipindi cha mitihani. Haleluya. Mwambie mwenzako hivi ni visivyoonekana hivi. Unasoma wewe, kifika wakati wa mtihani umefeli. Vinavyoonekana una bidii ya kusoma, visivyoonekana sasa siku ya mtihani kumbe kuna mtaalamu amekushika akili pembeni yako. Mizimu ya kwenu huko, huyu hatafaulu huyu. Haleluya. Wewe mwenzako maisha yako yanaratibiwa sana na visivyoonekana. Haleluya. Twende sasa Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Wakorintho wa pili 4:18, Biblia inasema hivi, tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Sasa kimojawapo ambacho hakionekani mara nyingi, sijasema mara zote, hakionekani mara nyingi kwa macho ni Roho Mtakatifu. Sasa Biblia inasema hivi, tuviangalie visivyoonekana. Hebu mwenzako tuviangalie. Sema tena, tuviangalie visivyoonekana. Ukisoma Biblia usitaki kuwa na haraka. Unajua sisi walimu tunaposomaga Biblia tunaenda nayo taratibu. Shida ya watu wengi wanaposoma Biblia mnakimbia. Ngoja nikuulize swali. Kitu ambacho hakionekani unakiangalieje? Sababu ulikimbia kusoma tu hapo, ukakimbia haraka haraka. Jiulize swali, hakionekani. Muulize mwenzako kitu ambacho hakionekani. Wewe unakiangalieje? Sababu unasoma tu kwa haraka, inasemaje? Tusiviangalie vinavyoonekana, si ndio? Yaani anasema hivi, angalieni mbele. Hapa mkononi nimeshika nini? Biblia, si ndio? Usiangalie Biblia inayoonekana. Aya, hapa mkononi nimeshika nini? Achana na inayoonekana. Haleluya. Haleluya. Ndio hapo unaweza kuona hii mstari kama hujakaa sawa hivi. Ki science how make sense. Haleluya. Haleluya. Na Mungu hahitaji vitu vi make sense, anataka vi make result. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tusiangalie vinavyoonekana. Nyinyi wenyewe mnafahamu mkifika sehemu unaangalia kwanza vinavyoonekana, si ndio? Lakini usiangalie sana vinavyoonekana. Lazima ujifunze kutazama visivyoonekana. Kwa tafsiri hiyo lazima ujue hazungumzii macho yako, anazungumzia kutazama kwa imani yako, kwa sababu ni imani yako ambayo itakusaidia kuona visivyoonekana. Hebu sema, sitatazama tena kwa macho, nitatazama kwa imani. Haleluya, haleluya. Lazima, kwa sababu kama ukitazama kwa macho, macho yako yataona vinavyoonekana.
Lakini ukitazama kwa imani, imani yako itaona visivyoonekana. Na kimojawapo ambacho hakionekani ambacho imani yako itakiona ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Na itakwambieje? Yupo ndani yako. Yupo ndani yako. Kwa sababu hiyo utahitaji kuanza kuongea naye. Kwa sababu hiyo utahitaji kuanza kumsemesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nikwambie, unapotaka kukuza imani kuhusu Roho Mtakatifu, hiyo imani ya kwamba ipo ndani yako, cha kwanza jisemeshe mara kwa mara kwamba mimi nina Roho Mtakatifu. Hebu andika hiyo. Jisemeshe mara kwa mara kwamba una Roho Mtakatifu. Imani huja kwa kusikia. Lazima ujisemeshe, lazima ujisemeshe, lazima ujiambie, lazima ujiambie, jiambie mara nyingi, mara nyingi zaidi, mara nyingi zaidi. Jiambie nina Roho Mtakatifu. Roho yuko ndani yangu, Roho ni halisi, Roho ni Mungu. Yuko ndani yangu, nina Mungu halisi ndani yangu. Jisemeshe kwa kadri unavyoweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la pili, kasome mistari ya Biblia inayohusu habari za Roho Mtakatifu. Alafu kwenye hiyo mistari ikutengenezee imani. Kasome mistari ya Biblia inayohusu Roho Mtakatifu ili kutokea kwenye hiyo mistari ikutengenezee nini? Imani. Pitia mistari inayohusu Roho Mtakatifu. Wangapi wana Biblia za kwenye simu? Jana niliwakataza. Wangapi wanazo? Ha, zote zimepotea leo. Ah, sawa. Hata kama ni Infinix tunairuhusu. Unajua sasa kuna simu na Infinix. Haya, wangapi wana Biblia za Infinix? Ziko kwenye Infinix? Haleluya. Kama Biblia yako ina search, nenda ka search neno Roho Mtakatifu. Sawa? Afikija mistari yote ile. Zamani tulikuwa tumiaga itifaki ya Biblia. Yaani mliokoka hivi karibuni mmerahisishiwa, lakini ndio mnapotezwa. Bwana Yesu asifiwe. Katafute neno Roho Mtakatifu, sawa? Alafu soma mistari yote inayohusu nini? Roho Mtakatifu. Ikutengenezee imani kwamba yupo ndani yako. Jambo la kujiambia ni kwamba nini? Yupo. Jambo la tatu, baada ya hapo ukiisha jisemesha namna hiyo, anza kumsemesha. Hebu mwambie wenzako anza kumsemesha. Mwambie tena anza kumsemesha. Siku moja niliwahi uliza swali moja hivi, Hashimu, kuna rafiki yako amekuja kwenu? Wangapi na marafiki wazuri hapa wapendwa? Marafiki ni watu wa maana sana, si ndio? Hashimu, kuna rafiki yako amekuja au hapana, wewe ndio uende kwao. Sawa? Alafu ulipofika nyumbani pale, akupokee, akuweke kwenye kiti hapo. Umeenda mapema asubuhi, siku na doea chai tu, Hashimu umeenda saa 2. Haleluya. Mapema asubuhi mtoto wa watu. Akuweke kwenye kiti hapo, alafu aendelee na shughuli zingine. Aendelee, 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 aendelee. Anakupita tu. Pa kabatini, kachukua huyu papa, kamimina zake chai, kapiga chai, anakupita tena mpendwa. Haleluya. Huyo kaenda tena kwingine mpaka jioni kaona ujibaraguze. Mimi naenda. Naye akakwambia, karibu tena, unakuja kesho. Wangapi wanarudi? Niwapate watu wenye imani wenzangu, wangapi wanarudi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna atakayerudi, si ndio? Kwa sababu ukienda kwa rafiki yako unahitaji akusemeshe, si ndio? Sasa kwa nini wewe una Roho Mtakatifu ndani yako na umsemeshe? Toka umempokea Roho Mtakatifu unaendelea na shughuli zako. Bize, Roho amekaa tu ndani. Ashirikishwi. Roho anashtuka tu, ameoa. Na yupo ndani yako. Humshirikishi chochote. Roho iko zake bize. Inawezekana Roho Mtakatifu mpaka sasa anajua uko shule ya msingi. Ile wenzako wenzetu ulikuja ulienda zako sekondari, umeenda chuo. Yaani unamtaka Roho Mtakatifu ili ajue taarifa zako na wewe, na yeye mpaka aview status. Haleluya. Kwa sababu kuna watu ni wa kweli kwenye status zenu, lakini hamjui kuwa wa kweli kwa Roho Mtakatifu. Ukinanilii tu, ukifaulu tu, Bwana ametenda. Huyo Bwana mwenyewe hujawahi ongea naye, yupo ndani yako ametulia tu. Bwana ametenda, una post. Haleluya. Ukiwa na huzuni, too bad day. Ndio maana hadi shetani anajua mambo yako kwa sababu anasomaga status. Shetani anapita status anakuta too bad day, kweli nimkandamize zaidi. Haleluya. Mwambie mwenzako kujifunza kumsemesha. Sema tena, jifunze kumsemesha.
Nisikize, Roho Mtakatifu ni mpole. Usipojaribu kufanya kitu hutamuona akizungumza na wewe. Tuende kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 16. Wasaidieni wale ambao sio wasomaji wa Biblia, onyesheni Matendo ya Mitume karibu na Zaburi pale. Kwenye Zaburi pale kwa nyuma, kwa wale ambao sio wasomaji wa Biblia unaweza kukutana na Matendo. Ukiona mtu mwenzako ameenda Zaburi, mwekee mkono haraka, umfungue hiyo roho, imwachie kutosoma neno. Marko sura ya 10, I mean Matendo ya Mitume sura ya 16, tumefika eh? Bwana Yesu asifiwe. Twende kuanzia mstari wa 6. Tufike wote sasa, hata kama una Biblia kwenye Phoenix na yenyewe fungua, tufike mstari wa 6 pale. Haleluya. Tumefika eh? Twende 1 2 3. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, wangapi mnaomba ruhusa kwa Roho? Muulize, umewahi omba ruhusa? Mwenzako alikuwa anaenda kwenye jambo la kiroho. Hebu sema jambo la kiroho. Kuhubiri ni jambo la kiroho. Mimi sikutegemea hata aombe ruhusa. Haleluya. Sisi tunafahamu ni mapenzi ya Mungu watoto waokolewe, si ndio? Kwa hiyo tukimkuta tu mtu barabarani tunampiga injili. Haleluya. Haleluya. Ukikuta watu wana moto wa injili, mnawafahamu? Wanaweza kumhubiri hadi mchungaji. Be mchungaji, ni kweli ni mchungaji, yeye umeokoka. Umeokoka mchungaji. Unakutana na askofu na unamuuliza na askofu, umeokoka? Hao ndio vijana wenye moto wa injili hao. Naweza nikatoka hapa madhabahuni nimehubiri kama hivi nikafika hapo nje wenye moto wa injili wakaniita, mtumishi umeokoka? Kila mtu anatamani kumhubiria. Ukutana na miti, sema injili kwa kila kiumbe. Miti okokeni. Haleluya. Rafiki yangu mmoja anasema alihubiria vikombe vyao kweli nyumbani kwao. Alikuwa na moto wa injili hapo hawampi madhabahu kila siku. Siku moja akavitazama vikombe. Sema injili ni kwa kila kiumbe, vimeokoka hivi. Akavipiga gospel kweli kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema Roho hakuwapa ruhusa. Nilikuwa nikisoma hii mistari namwambia Roho, na mimi natamani ifike wakati ambao nitajua hapa Roho amenipa ruhusa. Uweze kuniongoza namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize, Biblia inasemaje? Walipojaribu kukabili Bithinia ndipo Roho hakuwapa ruhusa. Sema walipojaribu. Kuna kitu ukifanya Roho anasema. Sema kuna kitu nikifanya Roho anasema. Na kitu kimojawapo ni kujaribu. Kitu kingine ni kumsemesha. Haleluya. Sio kila maombi ambayo unaingia kuomba wewe ni kuomba mahitaji. Kuna wakati ingia kuomba namna hii. Nisikilize, niangalie. Unaingia, Baba, katika jina la Yesu, nimekuja kusikia sauti yako. Natamani nisikie. Nisemeshe. Niambie chochote, mimi niko tayari kukusikia. Afu na kaa zako kimya. Tulia. Unaona hajasema. Unaona Mungu utafikiri umesahau. Yeremia 33:3 umesema nikuite, utaitika. Baba Yesu, Roho. Afu unasikilizia. Hajaitika unaita tena. Mwe mwenzako mpaka aitike. Sasa nyinyi mnahisi kuomba ndio kuita. No, kuna saa ya kuita, kuna saa ya kuomba. Msirohoshe mistari. Mstari wa kuita ni wa kuita. Ita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku ya kwanza wakati naanza kusikia sauti vizuri ya Roho Mtakatifu, nilikuwa nimekaa kwetu na nimetaka sasa kusikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Nikaita ile sauti Roho Mtakatifu, alafu nikasikia sauti ikijibu ndani yangu, Ezekiel. Unajua kilichotokea? Niliruka fulani ile ya wo! Alafu nikaita tena Roho Mtakatifu, ikajibiwa tena ndani, Ezekiel. Nikasema huyu ni yeye kweli au najijibu mwenyewe? Haleluya. Haleluya. Nikaita tena Roho Mtakatifu. Alipojibu, nilichukua Biblia nikaanza kumuonyesha mistari yote iliyokuwa inanisumbua. Haleluya.
Muonyeshe, ilikuwa ni saa 4 usiku, nilimuonyesha mistari yote mpaka saa 8. Ehe, roho na huu anaeleza, naenda mwingine, roho na huu ulikuwa na maana gani? Roho na huu, mpaka mwishoni akauliza, umemaliza? Nikamwambia, imeisha. Roho imeisha. Then akaniambia sentence ambayo sijaisahau kwa maisha yangu. Akaniambia, Ezekiel, nakupenda. Nyie asante hizi nakupenda mnaambiana. Kuna nakupenda from God mwenyewe. Haleluya. Unaamka asubuhi, nilikuwa nyumbani kwetu kule Mbeya, kuna sehemu kuna mlima tunataka kuomba. Nilianza kwenda mlimani kwa mguu. Haleluya. Kutoka nyumbani mpaka mlimani ni parefu, lakini unaona pafupi tu. Haleluya. Yaani ukitembea hivi unahisi kama wao watu wote huku duniani kama hawajielewi hivi. Yaani mtu ni wewe tu. Tembea fulani hivi, nikapanda mlimani nikafanya maombi ambayo mpaka leo sikumbuki niliombaje, kwa sababu nakumbuka nilisema tu Bwana Yesu nakushukuru, nguvu za Mungu zikanishukia. Ilikuwa saa 2 asubuhi. Kuja kusema amen ilikuwa saa 11 jioni. Kama masaa 9 hivi. Ni sielewi hata kilichotokea hapo katikati. Haleluya. Mwambie mwenzako inawezekana na kwako. Msemeshe. Ukiamini yupo ndani, msemeshe. Haleluya. Atakujibu kwenye mawazo yako. Ataongea na wewe, atazungumza na wewe. Lazima ukuze imani yako kwamba yuko ndani. Yuko ndani yangu, yuko ndani yangu. Kwa nini uwekee mikono wagonjwa? Huamini kwamba yupo ndani yako. Ukishajiaminisha yuko ndani yako, haikupi shida kukutana na mgonjwa. Utaweka mkono kwa sababu sio wewe uponyaye, ila aliyepo ndani yako ni mkuu kuliko ugonjwa wowote ule. Haleluya. Haleluya. Ukiamini kwamba yupo ndani yako, utajua aliyepo ndani yako ni mkuu kuliko waliopo kwenye ulimwengu. Haleluya. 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 Aliyepo ndani yako ni mkuu kuliko mapepo. Aliyepo ndani yako ni mkuu kuliko mtu yeyote yule. Aliyepo ndani yako ni mkuu kuliko watu ambao wanashindana na wewe. Watashindana na wewe hawatakushinda, kwa sababu aliyepo ndani yako ni mkuu kuliko aliyepo ndani yao. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako kuna Mungu ndani yangu. Mwambie yupo. Yupo. Kesho nitakuelekeza mbinu nyingine, naomba usimame. Haleluya. Haleluya. Yupo ndani yako. Na nataka tufanye maombi hapa ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu za Mungu zitatushukia hapa. Kuna wale ambao walikuwa na kiu ya kusema kwa lugha mpya, Roho Mtakatifu atakupa na ishara ya kusema kwa lugha mpya. Atakupa na ishara ya kusema kwa lugha mpya. Aliyepo ndani yako ni mkuu. Aliyepo ndani yako ni mkuu. Hutaki kukata tamaa ya maisha, hutaki kuishi hivyo kana kwamba hauna msaada. Mungu ni msaada wako. Yupo ndani yako ni mkuu. Waebrania 11:6, yeye amwendaye lazima aamini yeye yupo. Lazima uamini yuko ndani yako. Lazima uamini yeye yupo. Na uamini kuwa atakupa msaada. Atakupa msaada. Hicho ni kipengele cha pili ambacho tutakijadili pia kesho kidogo. Lazima uamini kwamba yuko ndani yako. Wangapi wanamtamani Roho Mtakatifu niliyekuwa nazungumza hapa habari zake? Inawezekana kweli una Roho Mtakatifu lakini hujawahi husiana naye kwa namna hiyo. Niliokoka nikiwa kijana mdogo, nilikuwa na miaka 9 tu. Miaka 9 tu. Na nilianza kumsikia Mungu nikiwa darasa la 5, lakini bado nilikuwa sina uhakika naye sana kama yuko ndani yangu. Kutokea miaka 9 nilikuwa darasa la 3. Nilikuwa naota ndoto na kumsikia Mungu akinisemesha na kuona ujasiri na Mungu, lakini bado nilikuwa simfahamu kwa kiwango cha kuhusiana naye. Fika darasa la 5 nikaanza kusikia sauti yake zaidi na zaidi. Nilipofika form 1 ndipo nikaanza kusikia watu ambao wana ujasiri hata kuambia watu wengine Mungu ameniambia. Mimi nilikuwa nasikia ndani yangu, lakini nilikuwa sina ujasiri hata wa kuambia wengine Mungu akaniambia. Nikaenda, nilipofika form 2 ule ujasiri kwa umeshatengenezeka na nikawa na uhakika yupo ndani yangu. Na Roho Mtakatifu akanijaza. Nikiwa form 2 mwishoni nikajaza Roho Mtakatifu, nikasema kwa lugha mpya. Tokea wakati huo nimekuwa nikitembea na Roho Mtakatifu kwa uwazi zaidi. Nikiwa form 4 nikazidi kujenga mahusiano naye na nikaamua kuanza kufundisha hizi habari. Na nimekuja hapa kutaka na wewe pia umpokee Roho Mtakatifu. Abadilishe maisha yako. Ana uwezo wa kukusaidia kuliko hapo ambako upo. Ana hatua nyingine kubwa na wewe. Hapo ulipo sio pointi ya mwisho ya maisha yako. Wewe ni mkuu kuliko hivyo ulivyo.
Ni kwamba tu kupata msaada na maelezo ya kutembea na kilichopo ndani yako. Siku moja nakemea pepo moja, pepo lile kabla ya kutoka liliongea kitu ambacho kilinikera, lakini nakikumbuka mpaka leo. Yule pepo akanitazama akasema, Wakristo, Wakristo mna kitu kikubwa ndani yenu na hamjui kukitumia. Kwa sababu hiyo tutawashinda siku zote. Afu likatoka. Wakristo wangapi ambao wana Mungu ndani yao afu hawajui kutumia? Mchawi ana nguvu ndogo sana, ila anaiamini yote. Sisi tuna nguvu kubwa kuliko yote, ila hatuamini. Sogea mbele, naomba watoto tusogee mbele, wote tusogee hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tusogee kwa haraka, tusogee kwa haraka. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tuombe hapa na nguvu za Roho Mtakatifu zitapita. Na Roho Mtakatifu ataingia ndani yako. Kama hujawahi mpokea, utampokea leo. Yasema tunampokea kwa imani, si ndio? So mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa imani? Ni kwa kusikia kunakotokana na imani. Mungu ametupa namna hiyo na sisi tunapokea namna hiyo. Ya tusogee kule kidogo mpaka space hiyo. Bado kuna nafasi, tusogee. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kwa chochote ambacho kitatokea. Chochote ambacho kitakutokea, kuwa free, kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Roho Mtakatifu zitakujaza hapa. Nilikuwa na miaka 9 tu nikampokea Roho Mtakatifu, lakini nilikuwa sijajua kama nimejazwa mpaka nilipofika form 1. Na nilipojazwa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza kuja kwa kicheko. Jazwa Roho Mtakatifu, wenzangu wananena kwa lugha, wengine wanalia, mimi nikajikuta tu kicheko kimekuja, nacheka tu. Hakikati. Nacheka tu, nacheka mpaka naenda nyumbani na kicheko tu. Na kisha nishangaza niliporudi kuombea wengine, mimi sineni, lakini nilipokuwa naombea wao wakaanza kunena kwa lugha. Mimi najua upako wa kucheka, wenyewe wanapokea kwa kunena kwa lugha. Nikajua Roho Mtakatifu anamshukia mtu kama apendavyo yeye. Kuna wengine mtashukiwa hapa, utasikia kama mwili wote kama kuna moto unapita. Kuna wengine watashukiwa hapa, watashangaa ghafla wanaanza kusema kwa lugha mpya. Usijizuie. Unaweza wewe ndio unaweza kumzuia Roho Mtakatifu. Wewe ndio unaweza kumwambia Roho Mtakatifu hapana. Biblia inasema ulimwekea mpaka Mtakatifu wa Israeli, usimwekee Mungu mpaka. Mwache Mungu afanye anachojisikia ndani yako leo. Ukitoka hapa, utoke umejaa kweli kweli na nguvu za Mungu. Umejaa Roho Mtakatifu kweli kweli. Na wengine baada ya hapo wataanza kusikia sauti yake. Inaongea ndani ya mioyo yao, inaongea kwenye fahamu zao. Wengine ambao walipoteza vitu vya kimungu vitaongezeka. Na kama kuna nguvu yote ya giza iliyomfunga mtu itaachia. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Nataka tukiri kwanza sala ya toba, ikiwa kama kuna mtu yote ambaye unaamini dhambi yako itakuzuia, Yesu akusamehe kwanza. Yesu akusamehe kwanza. Ingie ndani yako, na kama ulikuwa hujaokoka, unaweza kiri sala hii na unakuwa umeokoka. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa kunipenda. Asante kwa kunifia msalabani. Asante kwa kunifundisha. Nimeona neno lako katika kweli yako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaliandike kwenye kitabu cha uzima. Unihesabu kama mmoja wa watoto wako. Dhambi isinishinde, wala shetani asinishinde. Tangu leo na hata milele. Nakuhitaji katika uhalisia, katika upya, nikuone na nguvu zako, nikujue, nitembee na wewe, nisikie sauti yako, usikie sauti yangu, niongee na wewe kila wakati, unisaidie kwenye kila jambo. Ninakuhitaji, ninakuhitaji. Roho Mtakatifu wa Mungu, ingia ndani yangu, nijaze, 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 nifanye mapenzi yako, nifanye kazi yako. Funika macho yako, nyanyua mikono yako tuwe juu kwa Bwana. Taruhusu nguvu za Mungu hapa, na chochote ambacho kitakutokea usijizuie. Rapa koria mandarabasi rapa sataya baramus korobo shakarabasi parabasatarabakoria remando robosiki ribakoroboshana Rakori enderebasia amanta rabakoria manda rabasi. Baba, asante kwa nguvu zako, asante kwa mkono wako ambao uko hapa. Ninaomba nguvu zako Roho Mtakatifu zipite na zimjaze kila mmoja. Usimwache yeyote mwenye kiu na wewe. Wamesikia, wametengeneza kiu. Baba, ninaomba nguvu zako zijae ndani yao. Ambao hawajawahi sema kwa lugha mpya, waseme kwa lugha mpya. Na nguvu zako ziwajaze kwa namna zote. Kuna watu ambao wanasikia tu machozi yanatoka, nitakapokuwa naomba hapa wala usijizuie. Kuna watu ambao utasikia tu kulia wala usijizuie. Kuna wengine watasikia tu kutetemeka wala usijizuie. Usishangae kuna mtu anaanguka. Nguvu za Mungu ziko hapa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Repa, rapa. Katika jina la Yesu. Kila mwenye kiu na apokee sasa. Kila mwenye kiu na apokee sasa. Kila mwenye kiu na apokee sasa. Nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea, pokea Roho. Pokea, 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 pokea. Take it. Yes, yes. Kuna watu wanasikia tu machozi yanatiririka, usiyazuie, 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 usiyazuie. Kuna wengine wanaona kama kuna mkono umejaa kifuani hivi, ni nguvu za Mungu zinapita. Kuna wengine wanasikia kwenye mikono kama mikono ganzi inapita hivi, nguvu za Roho Mtakatifu zinapita. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea, pokea, jaa nguvu, jaa nguvu. Karabakoria mande reso pakarabasia. Kuna mtu ambaye hujaizungumza kwa lugha mpya, lakini unajisikia kuna maneno yanakuja. Usijizuie kwenye hayo maneno ambayo yanakuja. Nguvu za Mungu ziko juu yako. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Take it. Pokea, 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 pokea. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, yes, yes. Haijalishi unaona maneno yanakuja machache, tamka tu hayo hayo. Wengine wanasikia kama maneno, ulimi unacheza tu, kama ulimi unacheza tu, nguvu za Mungu zinakushukia. In the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapa resa karabakoria ri kataya bada japa remo sakata repa rabasia ako robo jamarano. Take it. Karababarado shakatarabasia. Endelea kujiachia kwa Bwana. Jiachie tu kwa Bwana. Jiachie tu kwa Bwana. Jiachie tu kwa Bwana. Jiachie tu kwa Bwana. Jiachie tu. Nguvu za Mungu zinapita. Nguvu za Mungu zinapita. Nguvu za Mungu zinapita. Take it. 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 In Jesus' mighty name. Shetani, toka. Toka mwachie. Toka mwachie. Toka mwachie. Toka mwachie. Toka, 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 toka. Koroboshama karabasia. Endelea kunyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Nguvu za Mungu zinapita. Endelea kupokea. Ndani yako jiambie, napokea Roho Mtakatifu. Napokea Roho Mtakatifu. Nguvu za Mungu zinapita. Unajisikia kunena usijizuie. Hicho hicho ambacho unajisikia, wewe endelea kutamka. Hata kama hayo maneno huyaelewi, tamka tu, tamka tu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. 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 Nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea. Endelea tu kuomba. Unapojisikia kuomba, endelea tu kuomba. Endelea tu kuomba. Endelea tu kuomba. Yes.